Tuje kumshuhudia mnyama.
Hujakata tamaa?
Ah, bado.
Kuna mashabiki wamekata tamaa kwa sababu tayari timu imetolewa. Kwa upande wako, kitu gani ambacho kina kufanya uamini kwamba ngoja tu niende nikaishabikia au nikaishangilia timu yangu?
Kwa upande wangu mimi sijakata bado tamaa na Simba yangu, kwa sababu ukiangalia hata mechi zilizopita wachezaji wamecheza vizuri. Kwa hiyo ni mistake ndogo zimetokea, hatujafuzu, lakini haimaanishi kwamba eti ndo moja kwa moja tumetolewa mwaka msimu huu kwamba msimu unaokuja hatutokuwepo. Ni matokeo tu basi. Msimu huu tumeteleza, tumefeli. Msimu ujao Mungu ni mwema, tutaendelea.
Mmeambiwa hii ni mechi ya kuweka heshima, pengine mnatamani leo mpate goli nyingi zaidi ili kuweka heshima ya Simba kwamba japo tumetolewa, lakini mchezo wa mwisho tumepata ushindi wa goli nyingi.
Ndio. Hata goli mbili, goli tatu sio mbaya, yani muhimu tutoke hata na pointi 3 kuliko game ya mwisho tukafungwa tena nyumbani. Kwa hiyo muhimu pointi 3, iwe goli moja, iwe goli mbili, goli tatu, heshima inakuwepo kwa sababu muhimu ni pointi 3.
Unaamini kwa kile ambacho umekiona kwenye timu yako, mabadiliko ya wachezaji, hata pia benchi la ufundi, lakini wachezaji kuonekana kujituma, leo mnakwenda kupata pointi 3?
Ndio. Sababu wachezaji waliopo ni wazuri na wanapambana, kwa sababu ukiangalia hata game iliyopita ya Stade Malien timu ilicheza vizuri, ilipambana. Kwa hiyo nina uhakika na timu yangu. Kwa mchezo uliopita juzi wamecheza vizuri, hata leo.
Sawa, mchezaji gani wa Simba unamkubali?
Oura.
Oura. Na nani mwingine?
Geye.
Geye.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.